Mwongozo wa kujifunza Biblia, Agosti 19, siku ya Jumanne. Mada ya leo inasema zawadi ya Amri Kumi. Soma Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza hadi 17. Kanuni za Amri Kumi za Mungu ni zipi na mpangilio wake ukoje? Kumbuka kwamba Amri Kumi za Mungu hazianzi kwa amri bali kwa tendo la Mungu la rehema kwa watu wake. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kutoka sura ya 20 aya 2. Bwana kwanza anaonesha neema yake kwa kutoa uhuru na wokovu kwa Israeli, na hatimaye ndipo anafunua mapenzi yake. Amri hizi zilipaswa kushikwa kwa upendo na shukrani kwa kile Mungu alichowafanyia. Neno kuu la Mungu la muhtasari kwa Amri Kumi ni upendo. Warumi sura ile ya 13 aya 10. Amri kuu kuliko zote ni amri ya upendo unaodhihirishwa kwa njia mbili: kumpenda Mungu, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya 5, na kumpenda jirani, Mambo ya Walawi sura ya 19 aya 18. Katika amri nne za kwanza, Amri Kumi zinafafanua maana ya kumpenda Mungu. Katika amri sita zinazofuata, amri zinafafanua maana ya kumpenda jirani yako. Amri kumi zinaanza kwa kumheshimu Mungu kuliko vyote, upendo wa wima, na kuendelea na kuwaheshimu wengine, upendo mlalo. Amri ya kwanza, kumheshimu na kumcha Mungu kwa kumpa nafasi ya kwanza na ya juu katika kila hali ya maisha yetu. Amri ya kwanza. Jambo la pili, kumheshimu na kuhifadhi nafasi ya pekee ya Mungu na nafasi yake kutochukuliwa na sanamu kwa namna yoyote, ama ya kimwili, ya mfano au ya kiroho. Upendo wetu safi ni wa Bwana. Amri ya pili. Tatu, kuliheshimu jina la Mungu, sifa na tabia yake. Amri ya tatu. Nne, kuiheshimu siku yake ya kupumzika na kuabudu, Sabato. Amri ya nne. Tano, kuwaheshimu wazazi. Amri ya tano. Amri ya sita, kuheshimu uhai. Amri ya saba, kuiheshimu ndoa. Amri ya nane, kuheshimu mali za watu. Amri ya tisa, kuheshimu sifa za wengine. Amri ya 10, kujiheshimu ili kwamba tamaa zozote za ubinafsi zisiharibu tabia zetu. Amri ya 10. Kama Yesu mwenyewe alivyosema, mkinipenda mtazishika amri zangu, katika Yohana sura ya 14 ya 15. Tazama pia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 20 na 21. Hivyo, utii wa kweli ni udhihirisho tu wa upendo na shukrani kwa Yesu. Upendo unaodhihirishwa kwa nguvu zaidi kwa namna tunavyowatendea jirani zetu. Hii ni Agosti 19, siku ya Jumanne, zawadi ya Amri Kumi. Neema ya Bwana idumu kwa nasi sasa na hata milele. Amina.